Weekend na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, ni siku nyingine njema ambapo tunapozungumza sasa hivi viongozi wa Linda Mwananchi wakiongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, kina James Orengo Osotsi, wote tunapozungumza sasa hivi wamefika kule upande wa Taita Taveta County ambapo kutakuwa kunafanywa rallies za Linda Mwananchi kwenye maeneo bunge tofauti ikiwemo Wundanyi, Mwatate pamoja na Voi Town. Ni baadhi ya maeneo, watazamaji wangu, ambapo siku ya leo supporters wa Baba Raila Amolo Odinga, supporters wa Linda Mwananchi watakuwa wanamiminika kwa wingi ili kuwapokelea hawa viongozi wa Linda Mwananchi, licha na masaibu ambayo wanaendelea kukumbana nayo pale ground, lakini wameamua hakuna kukata tamaa, wameamua hakuna ku give up mpaka waendelee kuunganisha wananchi dhidi ya huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiuna, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, timu ya Linda Mwananchi kwa mara nyingine imeamua kuingia ground katika ziara zake za Linda Mwananchi Rallies. Hata kama masaibu yanazidi, hata kama changamoto zinazidi, goons wanazidi kuwafahamia kila kona, lakini hilo halitawasimamisha wao wasifikishe ujumbe kwa wananchi. Hilo halitawasimamisha wao wasiendelee kuunganisha wananchi dhidi ya hii serikali ambayo imekuwa ni kama ya goons sasa hivi, kwa sababu siasa za goonism zinaendelea kutake over. Yani wanasiasa sasa hivi hawapo salama. Mwanasiasa ambaye anapinga serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi hayupo salama kufanya siasa zake, hasa kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya. Wiki mbili zilizopita, watazamaji wangu, tumekuwa tukishuhudia mavamizi ambayo yamekuwa yakifanywa kwa timu ya Linda Mwananchi, na ni katika hayo mavamizi, watazamaji wangu, kuna watu kadhaa ambao wamekuwa wakipoteza maisha yao, wengine wanajeruhiwa. Lakini swali kubwa, watazamaji wangu, ambalo wananchi wanaendelea kujiuliza ni nani ambaye anachochea hizi siasa za goonism? Ni nani ambaye anatumia vijana ili kuwavamia wanasiasa, hasa wanasiasa wa timu ya Linda Mwananchi? Tulishuhudia matukio kule upande wa Kisii ambapo mpaka siku ya leo watu wa Keumbu wanajutia ni kwa nini walimvamia Edwin Sifuna. Biashara zilienda chini, usafiri ukatatizika na kukakuwa hiyo town kama imekuwa abandoned baada ya mavamizi kwa timu ya Linda Mwananchi. Ukiangalia kule upande wa Kisumu, vile ambavyo goons walifanyiwa ilikuwa ni kama onyo kwa goons wengine ambao watatumika na wanasiasa ili wakuje kuvamia timu ya Linda Mwananchi ama timu yoyote ambayo inapinga serikali ya Kenya Kwanza. Kule upande wa Ol Kalou ama kule upande wa Nyandarua County tuliweza kushuhudia vile ambavyo pia timu ya Linda Mwananchi ilikuja kuvamiwa, ikavurugwa, goons kila mahali, mpaka mmoja ya madereva wa gavana wa Murang'a, Irungu Kang'ata, dereva wake aliweza kupigwa risasi. Ni mambo ambayo, watazamaji wangu, tunaomba Mungu yasitokee siku ya leo. Tunatumai kwamba watu kutoka kule Coastal Region ni watu watulivu, ni watu wasiopenda ghasia na ni watu ambao wanafanya biashara zao kwa njia ambayo ni ya amani. Kama mtu anakuja kuuza sera zake, mpatie nafasi auze sera zake na aende. Mwingine akuje auze sera zake na aende. Siasa zisije zikatupiganisha. Siasa zisitufanye sisi maadui wa ndugu na ndugu mwingine, kwa sababu at the end of the day sisi wananchi tuko na nchi ya kutegemea, tuko na nchi ya kutengeneza, tusije tukaiharibu eti tu kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Sasa watazamaji wangu, wakati haya mambo yote yanaendelea kumkumba Edwin Sifuna pamoja na wenzake, pia kuna ripoti ambazo tunazipata kutoka kule upande wa bunge la Senate. Kuna nafasi ambayo Sifuna alikuwa anaishikilia pale. Alikuwa anashikilia nafasi ya Deputy Minority Whip. Sasa hivi majuzi ripoti ziliweza kutoka huko ya kwamba Sifuna amepoteza hiyo nafasi yake na ikachukuliwa na Senator Eddie Oketch. He is the new Deputy Minority Whip. Msisahau ya kwamba pia siku chache zilizopita Mheshimiwa Edwin Sifuna aliweza kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Hii ina maana sasa hivi kuna uwezekano mkubwa Edwin Sifuna akajiuzulu rasmi kama mwanachama wa ODM tunapoelekea pale mwaka wa 2027, kwa sababu uwepo wake pale hautambulikani. Uwepo wake ndani ya chama cha ODM unaonekana hauna maana kabisa. Unaona mpaka ametolewa katika nafasi yake ya Minority Whip, alitolewa katika nafasi ya ODM pale Secretary General. Na unajua sasa hivi ODM haitaki mtu yoyote ambaye anafanya kinyume na broad based government.
Haitaki mtu yote ambaye anapinga broad based government. Sasa hivi ODM inategemea hii broad based government more than anything else. Lakini swali kubwa ni je, wako ndani ya hii broad based government ili kumsaidia William Samoei Ruto ama wako ndani ya broad based government ili wanufaike na serikali ya Kenya Kwanza, na ikifika 2027 warudi tena kwa wananchi? Lakini kama kuna timu ambayo imewasaliti wananchi, timu ambayo haiwezi ikaaminika ni hii timu ya Oburu Oginga. Hata ifanye vipi pale 2027 haiwezi ikamdhibiti Edwin Sifuna. Edwin Sifuna tayari ameshinda mioyo za watu. Edwin Sifuna ameaminika, na huyu ni kiongozi ambaye, watazamaji wangu, hahitaji kumobilize anybody ili ampokelee, hahitaji kulipa goons, hahitaji kulipa watu wakuje kwenye mikutano zake kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwenye baadhi ya mikutano ya viongozi hapa nchini Kenya, hasa viongozi wa ODM, mpaka watu wanasafirishwa na mabasi. Hakuna siku hata moja niliwahi kuona timu ya Linda Mwananchi inasafirisha watu na mabasi wakuja kwenye mikutano. Wale ambao wanakuja, wanakuja genuinely, wanakuja kusikiza agenda, wanakuja kusikiza ni kipi ambacho tutafanyiwa na hii timu ya Linda Mwananchi ili kumtoa William Samoei Ruto. Hawakuji pale kwa sababu ya handouts, na hizi siasa za handouts, watazamaji wangu, zitakuja kuwapotosha viongozi wengi, kwa sababu siasa za handouts sio kura. Mfano mzuri ni kule Ol Kalou, watazamaji wangu. Natumai viongozi kuna kitu ambacho wamejifunza na siasa za Ol Kalou, kwa sababu kama kuna chama ambacho kiligharamika zaidi, kama kuna viongozi ambao walitumia pesa mingi, ni viongozi wa UDA, lakini at the end of the day walionyeshwa ya kwamba kura sio pesa, na watu wa Mlima Kenya hawawezi wakauza kura zao kwa sababu ya maendeleo ya muda mfupi, kwa sababu ya pesa za siku moja, wakose kumchagua kiongozi ambaye atakuja kusimama na wao katika miaka 5 ijayo ama miaka 10 ambayo watakuwa wanamtegemea. Sasa natumai siasa zimeanza kubadilika, watazamaji wangu, na huo ndio mtindo tunaomba ufanyike pale mwaka wa 2027. Siasa za handouts zisije zikatufanya sisi tuuze kura zetu, tuuziwe viongozi ambao hatuwataki. Nataka nikupeleke pale ground, watazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi na usikize ujumbe kutoka kwa Sifuna na viongozi wa Linda Mwananchi baada ya uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou. Kabla sija kuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Goodies, be it intimidation, be it violence, the people in their supreme power will be the final say in the elections even in 2027.
Ol Kalou has shown us that bribery, violence would not contribute to the conduct of the elections in 2027.
I must congratulate the people of Ol Kalou for resisting the heavy government machinery, the money, the empowerment, the fake developments, and all the goodies were given to them to vote against the UDA party.
It was very clear as a person from that region that DCP would win. And it's also true that Wamunyoro is the voice of that region in terms of his political impact.
If somebody was doubting anywhere that labda
Na mtazamaji, sasa ni mwanzo mpya kwenye ulingo wa kisiasa. Sasa hivi ni vuguvugu mpya la kumwondoa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, na hii timu ya One Term ama timu ya the United Opposition inaonekana iko na uwezekano mkubwa wa kumbandua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 endapo itaendelea kuungana. Kilichosalia sasa hivi, so unaona vile ambavyo Rigathi Gachagua ameanza kuwa maarufu zaidi hata kuliko vile ambavyo alikuwa wakati alikuwa ndani ya serikali. Unaona vile ambavyo chama chake ambacho hata hakijamaliza miaka 2 tayari kimepata nafasi ya ubunge, tena kimeshinda na very large numbers kuliko hata yule ambaye alikuwa namba 2 na ni wa UDA. Imagine chama tawala kama cha UDA haikiwezi kupata nusu ya kura ambazo zilishinda na DCP kule upande wa Ol Kalou. Huu ni ujumbe kwa serikali ya Kenya Kwanza, wajue ni nani ambaye wanadeal na yeye. Na hapo Rigathi Gachagua hata hakuna vyama vingi ambavyo vilikuja kumkambinia, ilikuwa ni Methu na viongozi wachache kutoka pale Mlima Kenya. So 2027, mjua watazamaji wangu, mambo yatakuwa mabaya zaidi wakati hawa viongozi wanaendelea kuungana, wanaendelea kuweaken hii serikali ya Kenya Kwanza, wanaendelea kuweaken UDA, lakini endapo watasambaratika, wajua kwamba watakuwa wamepatia William Samoei Ruto nafasi ya kupenya na kuingia uongozini pale mwaka wa 2027. Kura za watu wa Ol Kalou zimereflect Ile hasira ambayo Wakenya wako nayo zimereflect mambo ambayo Wakenya watafanya 2027. There is nothing that is going to change. Whatever happened in Ol Kalou is what is going to happen in Kenya in 2027 general election. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule upande wa Taita Taveta County. Tuone kama mikutano za Linda Mwananchi zitafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, utulivu, bila fujo, bila ghasia ama goons kuleta mambo ya mavamizi kwenye hawa viongozi wa Linda Mwananchi. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.